Kwa majina naitwa Oshumu Walembaye, ni afisa utalii wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Enduimeit. Ili eneo tulilopo linaitwa NGARARAMBUNII. Ni eneo ambalo lina historia kubwa kwa jamii ya Kimasai kwa sababu kulikuwa na ugomvi wa kuhusiana na ardhi ambao ilikuwa ni kati ya Wamasai na Wakwavi. Kwa hiyo kulikuwa na mtu mmoja mkubwa aliyejitolea kwa kabila la Wakwavi kukaa hapa na kujaribu kupambana na jamii ya Kimasai ili kuwatoa katika mazingira ya West Kilimanjaro na Longido kwa ujumla. Kwa hiyo alikaa hapa na aliwaua jamii kubwa sana ya Wamasai kwa lengo la kuchukua ardhi hii. Kwa hiyo alikaa hapa na alikuwa anakula wanyamapori na aliwaua wanajamii wengi sana, na mwishoni watu walikuwa na wasiwasi kwamba huyu sio mtu, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye ni mrefu alafu ni mpana, na alikuwa anaua wanyama na kuvaa ngozi ya wanyama na kuvaa pia manyoya ya mbuni. Kwa hiyo alikuwa anashangaza sana, na jamii haikuweza kumuelewa kwamba huyu ni mtu kweli au ni mnyama. Ilichukua muda mrefu kujua kwamba huyu ni mtu au ni mnyama, lakini alikuwa anavamia kwenye maboma usiku na kuua watu, lakini pia alikuwa anavamia watu wanaochunga machungani na kuweza kuwaua. Hivyo ilichukua jamii muda mrefu kujua, na walipokuja kugundua walimletea binti wa Kimasai, wakamleta mazingira ya huu mlima kuja kumweka hapa, na baadaye ule jamaa taratibu alianza kuongea na yule binti na akaanza naye uhusiano. Ndipo jamii ilipopata taarifa sahihi kuhusu huyu jamaa, na akaanza naye urafiki mpaka akawa ni kama rafiki yake, ni mpenzi wake. Ndipo ule binti akaenda kutoa taarifa sahihi kwa jamii ya Kimasai, na ule jamaa akaja kuuawa wakati wa usiku, wakati wamelala na ule binti. Ili eneo linaitwa NGARARAMBUNII ni eneo zuri sana kwa ajili ya kufanya camping kwa wageni na kufanya pia hiking, kufanya mazoezi ya kutembea, kupanda juu ya mawe, lakini pia unaweza kula chakula cha mchana hapa, na ukipanda juu ya huu mlima unaweza kuona eneo kwa upana zaidi, ni kama eneo la kufanya viewing, lakini pia ni eneo la kufanya sundown, kuweza kuangalia wakati jua linapotua, na wageni wanaweza kupiga picha nzuri sana wakiwa juu ya huu mlima.